Leo tuko hapa Shirika la Viwango Tanzania pamoja na Baraza la NEMC la Mazingira NEMC kutoa semina fupi ya kueleweshana kuhusu tasnia ya vifungashio na mifuko mbadala. Vifungashio na mifuko mbadala ni bidhaa muhimu, wote tunafahamu, tunaitumia bidhaa hiyo katika bidhaa zetu zote. Kila bidhaa utakuta aidha iko kwenye kifungashio. Kwa hiyo ndio maana tumechukua nafasi hii leo kuja kuzungumza na wadau wanaohusika na biashara hiyo ya vifungashio ili kuwapa taratibu zetu, kueleza, kae pamoja tuzungumze kuhusu vigezo vinavyohitajika, vigezo vyetu vya Tanzania vinahusiana na hiyo bidhaa hizo za mifuko mbadala na vifungashio. Kwa hiyo ni kama TBS tuna wajibu wa kuwaelimisha wananchi au wadau mbalimbali katika sekta mbalimbali kuhusiana na sekta na hiyo au bidhaa inayohusika katika sekta husika. Kwa hiyo leo tumechagua kwa hapa na hawa ndugu zetu hawa au wanaosambaza na kutengeneza bidhaa za mifuko mbadala na vifungashio, tukishirikiana na NEMC ili kuweza kupeana uelewa, right, kwamba vifaa, bidhaa hizo ziweje, ili kuhakikisha kwamba kwanza zinakidhi matakwa, na kidhi matakwa maana yake ni kwamba itaweza kuepusha kwanza mazingira yetu yataendelea kuwa yatakuwa safi, lakini pia mlaji naye ataweza kupata bidhaa ambayo inaendana na fedha ambayo anatoa. Zaidi ya hivyo ni kwamba bidhaa hizi za mifuko mbadala na vifungashio zina umuhimu sana, kama nilivyotangulia kusema kwamba bidhaa zote tunazonunua ziko ndani ya aidha kifungashio au tunabebea kwa kutumia mifuko mbadala. Sasa tumekuwa na tunapata malalamiko kutoka kwa wananchi kwamba bidhaa hizi nyingine hazikidhi viwango. Kwa hiyo tuko kujulishana, kueleweshana, kuhakikisha kwamba basi hizo bidhaa ziwe zikiwa na ubora hizo bidhaa, kwanza uchumi wa nchi unakuwa imara. Zikiwa na ubora zinaweza kushindana na bidhaa nyingine aidha zinazoingizwa humu nchini au pia tunaweza kufanya biashara ya kuuza hizo na kushindana nje ya nchi, kuweza kuuza na kupata hela ya kigeni na kuweza kunyanyua uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ubora sio wa bidhaa hizi tu, bidhaa zote zikiwa bora hapa nchini, ni wazi kwamba uchumi wa nchi utaweza kunyanyuka na tuweza kuendeleza nchi yetu na wananchi kuwa katika hali nzuri ya kiuchumi.
Na kwanza kabisa ni washukuru wenzetu wa TBS kwa juhudi hii kubwa ya kukaa na wadau kwa ajili ya kutoa elimu ambayo itapelekea uzingatiaji wa viwango. Sisi kama baraza tunasimamia sheria ya mazingira ya mwaka 2004, ambapo ndani ya sheria hii kuna kanuni ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki, ambayo ndani ya kanuni hii kuna vifungashio vilivyoruhusiwa. Kwa maana ya kwamba kama mnakumbuka mwaka 2019 kanuni ilianza kutumika rasmi, na kama Tanzania hatukwenda kwenye kile tunachokiita total ban. Tulizuia kwanza matumizi ya mifuko ya plastiki kwa maana ya plastic carrier bags, lakini serikali ikaona kwamba bado kuna matumizi ambayo yanahitajika kutumia plastiki kama vifungashio kwa ajili ya kuhifadhi ubora wa bidhaa zisiharibike na kadhalika. Na kanuni imeipa mamlaka TBS, ambako ni shirika la viwango la Tanzania, ambalo ndio wadau wa utengenezaji wa viwango, kutengeneza viwango vya vifungashio. Sasa viwango vimetengenezwa, tunawashukuru sana wenzetu wa TBS kwa kutengeneza viwango hivi vya mifuko mbadala pamoja na viwango vya vifungashio. Lakini kama baraza, wakati wa kufanya ufuatiliaji na utekelezaji na uzingatiaji wa sheria, tumegundua kwamba kuna changamoto nyingi ambazo nawashukuru sasa TBS kutushirikisha ili tujadiliane pamoja na wadau hawa kwa nini changamoto hizi zimezidi kuwa nyingi, kwa maana ya kwamba sasa ile dhana ya serikali ya kusema iwepo vifungashio vya plastiki kwa ajili ya kuhifadhi ubora sasa inatumika ndivyo sivyo. Kwa hiyo kumekuwa pengine kuna wenye permit, wenye vibali vya kutengeneza hivyo vifungashio, lakini wako wanaotengeneza kinyemela na kuto kuzingatia viwango.
Na mifuko ile sasa inaenda kutumika kama vibebeo. Mtashuhudia kwamba imekuwa ni mingi sokoni, imekuwa imerudi kubebea bidhaa, haina vishiko lakini vinatumika kubebea bidhaa, kwa maana ya kwamba kifungashio kinatakiwa kifungashe bidhaa ndio iende sokoni. Kwa hiyo unavotumia kile kifungashio kubebea bidhaa, hapo kama baraza tunasema sio kifungashio bali ni kibebeo.
Jina langu naitwa Sylvester Kazi. Mimi ni export manager au meneja wa masoko ya nje ya nchi, nikiwakilisha kampuni za Polyfoam Limited. Sisi kwetu kama wadau tunaona hiyo ni fursa. Kwa nini? Kwa sababu tunatoka sasa kwenye soko dogo la Afrika Mashariki tunaenda kwenye soko kubwa zaidi ambalo ni soko huru la Afrika, wanaita Africa Continental Free Trade Area. Sasa sisi kama Tanzania hatuwezi kuwa kisiwa. Ni moja kati ya hizi nchi 55 za Afrika ambazo tunategemea pia kwamba kwa bidhaa hii tunayoizalisha tukiiongeza na tukiijua vizuri na viwango vyake tukavijua vya Afrika Mashariki ambavyo tayari vipo, na kuna yale makubaliano ya nchi za Afrika Mashariki kwamba nchi moja ikishakuwa ikishatoa ithibati basi na zile nchi nyingine zinaridhia. Hiyo inakuwa ni nafasi ya sisi wadau kujizatiti kuzalisha bidhaa bora kwa kuzingatia kanuni za mazingira na pamoja na viwango vya nchi na vya kanda, ili kwenda sasa kwenye soko kubwa zaidi ambalo mahitaji yake yatakuwa ni makubwa, na sisi kama wazalishaji kutoka Tanzania tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kushiriki katika soko hili.